Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunuku degree ya Doctor of Letters honoris causa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hongera sana.
Asante Mheshimiwa Chancellor. Sasa haya ni maazimio ya Baraza na Seneti ya kumtunuku Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, degree ya Doctor of Letters honoris causa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza che cha hati idhini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya 2007, yani chata, kinakipa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mamlaka ya kutoa shahada mbalimbali ikiwemo shahada za heshima, yani honoris causa. Kwa mujibu wa kanuni za shahada za heshima Honorary Degrees Regulations za mwaka 2014, shahada ya heshima hutolewa baada ya mtunukiwa kupendekezwa, pendekezo hilo kutathminiwa na akaonekana anakidhi vigezo vilivyowekwa, na pendekezo hilo kuungwa mkono kwa maazimio ya Seneti na Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuidhinishwa na mkuu wa chuo, yani Chancellor. Seneti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kikao chake cha 376 kilichofanyika tarehe 18 Oktoba mwaka 2002 na Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kikao chake kilichofanyika tarehe 10 Novemba mwaka 2022 vilipokea pendekezo la kumtunuku Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shahada ya Doctor of Letters, yani Lit Doc honoris causa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa kauli moja, Seneti na Baraza viliunga mkono pendekezo hilo. Hivyo, Seneti na Baraza, baada ya kujiridhisha kuwa mpendekezwa amekidhi vigezo vyote, viliazimia kama ifuatavyo. Nasoma azimio sasa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atunukiwe shahada ya udaktari wa falsafa ya heshima ya Doctor of Letters honoris causa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Azimio hili la Seneti na Baraza liliridhiwa na mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete tarehe 20 Novemba mwaka 22. Sasa kabla sijamkaribisha atakayetupatia mtajo, nifafanue kidogo nini maana ya shahada ya Doctor of Letters. Maana wengine wanaitafsiri kwamba ni daktari wa fasihi. Hiyo si sahihi. Doctor of Letters, D.Lit, ni literarum doctor, a person who is a literary person, a well-read person, a person characterized by a display of vast learning. Doctor of Letters ni shahada ya juu, ni shahada ya udaktari ya juu. Shahada ya kawaida ni Doctor of Philosophy. Kwa hiyo nitaomba vyombo vya habari hilo mlieleze vizuri, na kama mtataka maelezo zaidi tutawapatia. Kwa hiyo mheshimiwa anapendekezwa kutunukiwa degree ya falsafa ya juu, yani higher doctorate, katika humanitia na sayansi jamii kwa ujumla.